MUKI ni mtu mwenye fedha nyingi sana, mtu mwenye pesa, sio mchezo. Ni kama milionea hivi, bilionea ndo tunamuita MUKI, ana pesa. Sasa MUKI alipoingia mkutanoni, alipoingia ukumbini, mahawinde, mafukarafuke, machochole, watu maskini wakaanza kuimba. Wanamwimbia yule MUKI, yule tajiri mwenye mapesa, wanamwambia hivi kwamba nguvu zako sio za muku, wala nguvu zako sio za pufya. Najua muku pia ni dawa mtu ambayo anakula au anatumia, ambayo inamfanya anakuwa na nguvu kama za simba, nguvu sio za kawaida, au pufya. Kwa hiyo wanamwambia nguvu zako sio kama hizo za pufya au za muku. Ehe, nguvu zako ni za kuhawilisha milima. Unajua kuhawilisha ni kuhamisha kitu kutoka sehemu moja kipeleka sehemu nyingine, au kumhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ndio kuhawilisha. Aha, pia kuhamisha maarifa kutoka kwa mtu mmoja mwenye nayo kwenda kwa mtu mwingine asiyekuwa nayo, pia hiyo ni kuhawilisha. Sababu wanamwambia yule MUKI, yule tajiri mwenye fedha kwamba wewe una nguvu una nguvu za kuhawilisha milima, kuhamisha milima ni nguvu ya fedha hiyo. Kwa hiyo walimwimbia ule wimbo. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wa Katabau Fakir, na yuka huku nikiuweseka kiwenda wazimu. Usisahau MUKI ni mtu mwenye pesa sana, milionea au bilionea. Langu jina ni Joramu Nkumbi na yuka huku nikiweseka kiwenda wazimu. Naam.